Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kiwango cha kitaifa cha matumizi ya njia za uzazi wa mpango ni asilimia 31, huku mkoa wa Simiyu ukitajwa kuwa na kiwango cha chini zaidi kwa asilimia 11 ya matumizi ya njia hizo. Waziri Ummy ametaja takwimu hizo jijini Dodoma kwenye hafla ya makabidhiano ya magari mawili ya cliniki inayotembea ambayo yametolewa na taasisi ya huduma za Afya Aga Khan Tanzania yanayokwenda kufanya kazi katika mikoa ya Arusha na Morogoro.
Bahati nzuri tunakwenda vizuri kuhusu matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango. Tuko vizuri kama nchi, kiwango cha kitaifa modern ni 31%. Lakini kwenye asilimia 31 nilikuwa naangalia kwa watani wangu wa Sukuma huko Simiyu ni asilimia 11, Tabora asilimia 21, Geita asilimia 22, Katavi asilimia 22, Singida asilimia 30, Manyara asilimia 30, kumbe na Tanga. Okay, at least Manyara yuko kwenye level ya kitaifa. Tanga sio mbaya, tuko kwenye kiwango cha kitaifa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani pia ni lazima pia tutumie katika kupromoti masuala ya family planning services, na hili nalisema kubwa kwa kweli sisi na viongozi wetu wa dini wako hapa, sisi kama sekta ya afya hatupaswi kabisa kuambia Watanzania wanawake wasizae, wazae lakini kwa kupishana. Nimekosa neno zuri la Kiswahili spacing, ili kuweza kujenga afya ya mtoto na afya ya mama. Kwa ni vizuri watu wakapanga, na tunaona matokeo ambayo tumeyatoa juzi. Maeneo ya mijini sasa hivi kwa kweli masuala ya uzazi wa mpango inaweza ikawa wala sio jambo kubwa, kwa sababu tayari unaona kiwango kiko kwenye watoto watatu, fertility rate iko kama 3 hivi. Lakini ukienda huko kwa watani zangu huko kanda ya Ziwa, Simiyu, si Wasukuma na watu wako, unaiona kabisa fertility rate imeenda mpaka 6 mpaka 8. Kwa hiyo nitamani pia na nataka pia kusisitiza magari haya yatumike pia kwa ajili ya kuhamasisha au kuelimisha. Na hapa nasema kwa sababu moja, chukulia mwanamke wa mjini ambaye anahitaji huduma za uzazi wa mpango, siumwi, lakini kapange hospitali masaa 6 mpaka kumuona daktari, hamna mtu atakwenda, kwa sababu watu wako busy na kilimo, mwingine anauza mboga mboga, anauza maandazi, anauza chapati. Kwa kweli hawa wanawake ambao wanahitaji, tena nilikuwa naangalia takwimu, unmet needs ni asilimia 21. Kwa hiyo wako wanawake wa umri wa miaka 15 mpaka 49 ambao wanataka kutumia njia za kisasa za uzazi wa mpango, lakini hatujawafikia. They want to use, lakini hatujawafikia. Kwa hiyo ni jambo ambalo tulikuwa tunashauriana. Sasa wakati tumesema magari haya yatakwenda kwenye mikoa ambayo ina changamoto ya kufikika, na wataalamu wakawa wamependekeza Arusha na Morogoro, nikataka kumkata mmoja hapa hapa, nikaambiwa waziri, lakini wameshakuja RMO. Yeah. Kwa hiyo lakini basi sasa Zenat under KfW, I have a special request to you. Is it possible to get additional mobile clinic for Simiyu region in order to promote family planning services, because FP coverage is below 12%? Asante sana. Kwa hiyo naombea kanda ya Ziwa watani zangu angalau pia likapromoti masuala haya, lakini hata Simiyu kwa mfano Katavi tunapambana na masuala ya teenage pregnancies, mimba za utotoni pia ziko kubwa, na tunachotaka ni watu tu kupata elimu na hamasa. Kwa hiyo wakati nitakabidhi magari haya kwa ofisi ya Rais TAMISEMI, ili ofisi ya Rais TAMISEMI wakabidhi kwa, pia kuna jambo moja bado tunajadiliana, tuwape mikoa au tuwape halmashauri, kwa sababu Arusha tumeangalia halmashauri kama za Ngorongoro, Simanjiro, Loliondo ndo Ngorongoro na ile nini Longido. Tumeangalia halmashauri ambazo zina wafugaji. Kwa hiyo lakini nadhani leo unaweza ukakabidhi Regional Secretariat, alafu baadaye kwa sababu watumie wote, nadhani ikabaki kwenye ofisi ya RAS. Ofisi ya RAS. Lakini naomba nisisitize maintenance. Maintenance, maintenance, maintenance. Sio tunatoa magari haya yenye thamani ya milioni 618 alafu kesho unalikuta limepakiwa halifanyi kazi. Hapana. Kwa hiyo niombe sana nisisitize matengenezo kinga, lakini pia yatunzwe, yawe akija RMO mtu anataka gari, sio mtu anajaza mafuta lita 10, ajaze mafuta ya kutosha, lakini pia liwe Sasa jingine pia, maana kila halmashauri itakuwa na dereva wake, mimi nadhani hapana. Ni bora kawa dereva wa RS ambaye sasa yeye halmashauri ile inamuita ambayo ina shida, inamchukua dereva yule wa RS anakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo naibu katibu mkuu TAMISEMI nitaomba uliangalie.